Rafiki kabisa, unisikilize kwa umakini kabisa, tuache mazoea. Mungu anamuumba Adamu na Hawa. Adamu na Hawa wanazaa watoto wao wa kwanza wawili. Tunamuona mmoja anamuua mwenzake. Sababu kubwa ni sadaka. Sadaka ya mdogo, yeye alikuwa mfugaji, akatoa wanyama wake. Alipotoa wanyama akafanya madhabahu, akatoa wanyama hao. Alafu tunamuona na ndugu yake naye akatoa mazao yake. Lakini sadaka ya mdogo imekubalika, ya mkubwa haikukubalika. Neno kuu linaonyesha kwamba yule mdogo alitoa kwa moyo, na sadaka ile ya mnyama ndiyo sadaka ya upatanisho. Maana baba na mama yake Adamu na Hawa hawakutubu, dhambi ya kushirikishwa. Na mara nyingi dhambi ya kushirikishwa ni dhambi mbaya mno. Dhambi haimpi mtu kutubu. Anasema si mimi, ni fulani. Maana Adamu akamwambia wakati alipoulizwa yuko wapi, sio kwamba Mungu alikuwa amuone, Mungu alikuwa anamuona. Lakini Adamu hakutubu ile dhambi, akasema ni huyo mwanamke ulionipa. Maanake katika tafsiri zingine angesema kwamba wewe ndio umesababisha kunipa huyu mwanamke, ndio maana amenisababisha nifanye dhambi. Naanza kumlaumu na Mungu. Na Mungu wakati huo huo anamgeukia mwanamke, na mwanamke tena arudi, sio mimi, ni nyoka ndio asababisha nile hilo tunda. Unaona hii dhambi ya kushirikishwa. Kwa hiyo sio rahisi kutubu. Na mara nyingi dhambi ya kushirikishwa mtu haoni kosa lake, haichukui nafsi yake kwamba mimi nimefanya sawa, nimeshirikishwa, mimi nimefanya, nitubu. Jambo hili linakuwa gumu, linakuwa tatizo. Dhambi ya kushirikishwa inaangamiza wengi katika nyumba ya Mungu, wengi. Sasa Biblia inasema katika mwendo wa Adamu wakaenda baada ya kumuua mwenye haki Abili. Biblia inasema Mungu akazungumza na Kaini, akasema sasa wewe angalia, dhambi inakuotea, dhambi inakuotea, inapaswa utubu. Adamu, Kaini hakuonyesha kutubu. Matokeo yake Mungu alimwambia kama ungetenda vema, kama ungetenda vema usingebarikiwa. Kama ungetenda vema. Na hapa ndipo nataka ujifunze na kuangalia kwa umakini. Unajua kanisa, kama ungetenda vema, huo moyo wa kutenda vyema ndio moyo wa kupenda ambao Mungu ameuzungumza katika mwendo wa Israeli. Mtwae sadaka zangu kwa wenye moyo wa kupenda. Na moyo wa kupenda maana yake unatokana na ule utii wa kile mtu alichoagizwa. Moyo wa kutokutenda vema ni ile hali ya manunguniko ya moyo yasiyosikiwa sauti yake, lakini kwenye moyo wake mtu anakuwa na manunguniko. Hiyo ndio inazungumzwa kwamba mtu hakutenda vyema. Anaweza akatoa, lakini tayari moyoni mwake hamko vizuri, hana mapenzi na hicho anachokifanya. Na hilo ndilo tatizo kubwa, kama mnavyoona Kaini asivyoweza kubarikiwa, kwa jinsi asivyoweza kufanya vyema, moyo huu.
Ukiwepo ndani ya mtu yeyote ni moyo wa uasi, na kamwe baraka ya Mungu itakuwa finyu katika maisha yako kupitia maombi ya watakatifu tu. Kwa hiyo kuna siri. Mtu anatoa, jambo linaagizwa anatoa, lakini si kwa moyo wa kupenda. Yaani ni kama tu leo umeagiza nini? Na hiyo nayo anatoa, lakini si kwa moyo wa kupenda. Hili ndio group tukiangalia ni la huyo mwana wa Adamu